Bana, codeyamtaa all the way kutokea Rock City Mwanza. Mwanza tunaendelea kufungua zile pini na password. Sasa hivi nipo kitaani hapa, nataka kupata maoni kidogo. Tupo kitofauti leo. Kitu gani ambacho kinakukera kutoka kwa mastaa kibongo? Come on.
Sikiza unachosema mashabiki, niko moja Afrika Mashariki, ile tena flow kama Niki, vipi utatoboa bila kiki? Wachache wanaamini sina dhiki, ndio maana nachagua marafiki, ila usijifanye kaushkiki, wana nakujua kabujanza mziki yeah.
Bana, inakuwaje mzee?
Safi, niambie.
Kama kaa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mzee D.
Kutokea
Ah, nipo Mwanza hapa.
wewe, kitu gani kinakukera zaidi kutoka kwa mastaa wa kibongo?
Ni vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinakera sana mimi waigizaji. Waigizaji. Yaani unaona kama hivi hizi nini hizi filamu zetu hizi za kibongo, yaani mtu anaigiza yupo kifua wazi, yani ukuta na familia yako na mke wako na watoto wako mpaka mama mkwe pale. Kuna shindwa kuangalia maana mtu anaigiza yupo kifua wazi, si ndio? Sasa unajua sisi wanaume tunatofautiana. Mwanaume mwingine hana kifua. Sasa hawezi akahimili kuangalia kitu ambacho yani mwanaume ana kifua pana onyesha kifua matiti na nini. Hicho kitu mimi kinanikera sana.
Uzalilishaji.
Yaani inadhalilisha yani. Umeona?
Mzee wangu.
Na salama twali.
Habari? Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yegela Makoya Ndulea.
Kitu gani kinakukera kutoka kwa mastaa wa kibongo?
Mimi kinachonikera kwa mastaa wa kibongo ni nyimbo zile za matusi. Uko pale unasikiliza na watoto wako na mkamwana labda uko pembeni, nyimbo za matusi zinaimbwa. Hiyo TV si unaizima? Wala huwezi kuvumilia kusikiliza kama wazee wa zamani kama sisi. Ndio hicho hicho kinachonikera zaidi.
Kwa hiyo
Wakiimba tu nyimbo kama zile za zamani zile zilikuwa nzuri, sio za matusi, zilikuwa zinafundisha jamii wakati mwingine, lakini hizi.
unaitwa nani?
Naitwa Monica Jamhuri.
Kitu gani kinakukera kwa mastaa wa kibongo?
Yaani mimi kinachonikera kwa mastaa wa kibongo ni kwamba tena hasa kwa waigizaji pale wanapoigiza movie inapofika sehemu kwamba sasa tuelewe kwamba wanaelekea wapi, yani hatima yao ilikuwa nini, wanakuwa sasa wanaanza kuzingua movie, wanatoa kidogo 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 ya.
Vitu havieleweki.
Yaani havieleweki, hapo ndo wanaponiacha, wanaponikera mimi kiusema ukweli. Natakiwa watoe movie tuelewe, na kama ni season ijipange vizuri. Sasa sio kwamba season imekuwa nzuri sasa wanaanza sasa kuwa hivi mambo mengi.
Wawe.
Hawaeleweki.
Movie gani ambayo ilikukera ilikuwa inachelewa?
Yaani movie ninayoipenda sana waga ni Snake Boy. Ameigiza yule kijana sijui anaitwa Cram. Cram ananikera sasa hivi kwa sababu sasa movie yake hataki kuileta vizuri alivyokuwa ameitoa mwanzo. Yeah, yani hiyo movie yake ya Snake Boy naipenda sana kuifuatilia, lakini sasa hivi ananikera.
Hebu muulize hapo Clam Vevo kwamba kitu gani kinamsibu mpaka hana consistency nzuri kwenye kutoa movie yake.
Yeah, inatakiwa Cram tueleze kwamba shida gani, kama ni pesa, si kuna wadhamini huko wa kudhamini ili utoe movie vizuri. Movie yako ya Snake Boy ni nzuri sana, lakini sasa hivi umefika sehemu sasa hauitoi vizuri, yani unazingua kabisa kijana.
Inakuwaje?
Freshi kama dawa.
Kama kaa. Wewe unaitwa nani?
Bamba Boy, superstar, super handsome boy
Superstar, super handsome.
kutoka Kigoma, Tanzania, Bamba Boy.
Wewe kitu gani kinakukera sana kutoka kwa mastaa wa kibongo?
Ah, hakuna kinachonikera.
Wanatisha.
Yeah, na sisi tuonekane.
Wanataka kuonekana.
Yeah.
Kwa namna gani yani?
Mimi mwenyewe ni msanii.
Hebu imba tusikie.
Nafanya kazi silipi, kimenuka kuzuru koni, sina hata 10,000. Bajeti nilizo nazo hata juisi sinunui, walokuwa marafiki wamekuwa maadui. Pesa ni barao, umenitenga kwa madui. Ah.
Umetisha mzee. Wewe unaitwa nani?
Fresh kabisa. Mwanangu naitwa Pacha.
Pacha.
Tena niite Kulwa mzee.
Kutokea maeneo gani?
Hapa Kamanga Feri mwanangu.
Au sio? Kitu gani kinakukera zaidi kwa mastaa wa kibongo mzee?
Ndugu yangu mimi kitu kinakera ni kufeki maisha. Hawako lili, wanadanganya maisha. Kwa mfano mtu ananunua gari ya labda milioni 7 anakuja kusema milioni 200. Asa ni maisha ya kufeki babu. Kwa nini usiwe real life? Nimenunua milioni 200, milioni 200. Unakuwa tu mkweli vitu kama hivyo yani. Kwa mimi master wetu wa kibongo wengi wanapenda sana kuongeza namba ambazo ni habari za kisha
Wanaongeza sifuri sana.
sifuri na sogea sana mbele babu sana. Kwa mfano kama Mwijaku, ile nyumba yako ndugu yangu ni ya mchongo. Kunua nyumba ya bi kweli ukimwangalia. Si chawa kama mimi babu. Kwa hiyo wana fake sana maisha au mastaa wetu, yani wabadilike mwanangu.
Salama kabisa.
Kwema.
Unaitwa mama nani?
Mi naitwa Mama Priska au Mama Max Nzengeli.
Mama Max Nzengeli.
Yeah.
Kwa nini Mama Max Nzengeli?
Napenda tu mchezo wake Max Nzengeli. Yaani kwanza naipenda Yanga. Kwa sababu Yanga kwanza haikupi stress, yaani inakupa raha kila siku.
Nakubali.
Labda kinachonikera ni kwa wachezaji ambapo wanakuwa wameaminiwa na timu. Sasa wao wanaweka ustaa mbele kuliko kujali timu. Na pia kuna watu wengine unakuta hajali kazi iliyompeleka, anajali maslahi. Kwa hiyo watu kama hao mimi siwapendi.
Kitu gani kinakukera zaidi kwa mastaa wa kibongo?
Mastaa wa kibongo, nikiongelea upande wa waigizaji hao wa kibongo, kuna vitu ambavyo vinanikera kama uigizaji wao wa kuigiza mwanamke na mwanaume, wanaenda mpaka wanaonesha kama vile wanaenda kitandani, wanafanya namna gani, wanarudi, vile havifundishi chochote kwa jamii. Ni vitu ambavyo havifundishi kwa jamii, kwa sababu ukiwa familia, mmekaa na familia, baba mnaangalia, mnashindwa kuangalia picha inavyoenda mpaka mwisho, kwa sababu kuna vile yani baba hatimaye unaamua tu kwamba warukishe wao watoto wanaamua warukishe pale, angalau ioneshe sehemu nyingine kwa kulingana na kwamba pale mmekaa nani na nani. Sasa mimi ile kwa upande wangu inanikera, waache kuigiza masuala ya kwenda vitandani, kuonesha huyu na mke huyu wamelala kitandani, hizi zile mimi sipendi, inanikera kwa ujumla.